Zote ziweze kukaa vizuri na kiukweli, hongereni sana wanakamati kwa kufanya kazi nzuri na kubwa. Kiukweli imefanya kazi kubwa. Mwenyekiti wa kamati nimkaribishe aweze kutambulisha kamati za kisekta, na baada ya hapo tamruhusu bibi harusi atakapokuwa anatambulisha kamati moja moja, bibi harusi atakuwa anakabidhi keki kwa ajili ya wanakamati. Mwenyekiti karibu studio, lete mwenyekiti, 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 lete mwenyekiti. DJ, mwenyekiti imebidi akimbie. Asante mwenyekiti, karibu. Asante sana. Asante sana, karibu mwenyekiti.
Basi umeniita kwa ajili ya kutambulisha kamati. Nitaanza na kamati ya chakula iliyofanya vizuri, tumekula tumeshiba.
Wow, atakuwa ni Dismas huyu.
Mwenyekiti na katibu karibuni.
Leta Dismas, leta Dismas. DJ, mwenyekiti, hivi Dismas tukimkabidhi Suzani hatatolewa knockout kweli?
Ndio maana nikasema
Atatolewa? Atatolewa Dismas au? Haya, twende kazi brother mwenyekiti. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Twende. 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 Dismas twende. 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 DJ we. Kia Mungu.
Amesema amekula akapitiliza.
Ameogopa kimbunga Hidaya kinaitwa hivyo. Asante.
Asante MC.
Yes.
Kwa majina naitwa Dismas Nyebutabile. Ni mwenyekiti kamati ya chakula mkoa wa Geita.
Asante MC. Jina maarufu Mama Pita, katibu wa chakula.
Asante.
Wanapenda kuniita Mama Pita Modo, Lakini sio hivyo.
Modo.
Mume wangu alinizuia kunenepa, nikinenepa nitaachika.
Sana.
Asante sana MC.
Asante, asante. Naomba sasa tuwakabidhi keki. Blaza, karibu sana.
Asante MC.
Na pacha wako Asante ni huwa mwachani.
Yangu naitwa Tobias Bugomba, mwenyekiti kamati ya usafiri.
Asante sana. Naomba bibi harusi keki moja mkabidhi mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya usafiri studio. Asante studio.
Asante. Kamati ya mapokezi na ulinzi karibuni.
Kishindo cha magari ya Waisraeli na kumbe zilikuwa nyayo zilizojawa
Hey! Usianze kuja wakiwa umebarikiwa. Kishindo cha wakoma.
Walipo karibu
Anaitwa Omedi bwana harusi mtarajiwa. Wewe.
Kishindo cha magari ya Waisraeli na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Asante DJ. Asante DJ. Yani blaza, kwa sababu kwanza umetoa fungu la 10, ungeendelea tu kucheza kwa sababu yani kuna mtu ukifanya kitu na unajua Roho Mtakatifu anakuwa anashuka tu kwa MC. Kishindo cha wakoma, haleluya. Asante sana, karibu.
Basi kwa majina naitwa Juma Nyangi kutoka kanda maalum Tarime na Rorya, kule kule kulikoungua shoka Mpini ukabaki.
Mpini ukabaki. Haki ya Mungu.
Nimehudumu.
Sasa unaingia mkoa wa Tarime. Sasa unaingia Tarime.
Basi
Hiyo ni nguvu ya 20,000 yake ya Mungu. Asante.
MC, Sina zaidi.
Naam.
Nimehudumu kama mwenyekiti kamati ya ulinzi na mapokezi na usalama jumla. Kwa hiyo ukumbi unaouona wote huu, kila alipo mgeni mwalikwa mlinzi yupo.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo uamini kwamba
Mpaka na wanajeshi.
Uamini kwamba tumebobea katika fani ya ulinzi.
Mko vizuri.
Basi sina zaidi. Naamini pale getini tumwagilie moyo safi, ila matupu yasipite pale getini.
Imeisha hiyo. Na ole wako ukamatwe na ganda la Serengeti.
Ni mwizi kama mwizi wananiliwa njara za serikali yake ya Mungu.
Asante sana MC.
Asante.
Jamani, tuko pamoja.
Asante sana.
Ulinzi kule, muwe na amani, magari yako safi.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye
juu yetu? Asante studio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin. Mapambo na burudani hao.
Kwa majina naitwa Suzana Simoni, nimekalimu kama katibu wa mapambo na burudani. Hii kazi nilifundishwa na Felista Nzagamba. Sasa hivi nimeiva. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni Mungu awabariki, sherehe iwe safi. Mwenyezi Mungu awabariki. Ila tunapotoka hapa tunaomba tuwekee Bahati Bugalama chorus ikiambatana na mashoga zangu nikate ngoma.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. DJ utawawekea tu, sijali.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Felista Pinza Gamba. Unaweza ukaniita dada yake Maxim pia Nzengeli. Kwa maana unaona Nzagamba, Nzengeli. Majina uko wetu hayo.
Asante.
Nimehudumu kama mwenyekiti wa mapambo. Mapambo safi kutoka Mama Lekei Decoration. Nafikiri kila mtu anaona.
Ndio.
Ma MC wazuri.
Sana sana.
MC Mluguru Kulunge A Kulunge.
mmoja mrefu,
Nadhani huyo ndio Mluguru wa Mbengu, maana Waluguru wote ni viandunje. Yalibeba urefu. Lakini pia tunaye MC mzuri. MC Mapesa, mtoto wa Mama Eze.
Mwenye kimo cha maandamano.
Lakini pia tunao mziki mzuri kutoka kampuni ya Kurunge. Lakini tunawapiga picha wazuri kutoka Farbes Communication.
Asante sana.
Huduma ni nzuri, tumeshukuru kufanya kazi na kamati hii. Tuko tayari, tunaomba mtutume kamati yoyote ile, tutatumika.
Asante.
Huwa haturudi nyuma.
Asante sana.
Asante mwenyekiti.
Anaitwa Suzana Simoni. Mzee wa itifaki. Hao ni wazee wa itifaki. Pamoja sana mkurugenzi wa RK Supermarket. Uko vizuri. Pamoja sana mzee Ruhemeja. Asante DJ, asante. Karibu sana mzee Nyasi, mzee Masuka. Asante. Karibu. Tuanze na wajumbe, tutamalizia na mwenyekiti na katibu. Tuanzie kwa mwanamke.
Harusi oye!
Oye!
Bibi harusi amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Na chenji ikabaki.
Sana.
Naitwa Rehema Mtawara, mjumbe wa kamati ya itifaki.
Asante. Asante.
Send off oye!
Oye.
Naitwa John Ruhemeja, mjumbe wa kamati ya itifaki.
Huyu mzee kidogo tu aseme CCM oye. Kidogo.
Sherehe safi.
Safi.
Msamaria Punduka, mjumbe kamati ya itifaki.
Asante sana mzee Punduka.
Sherehe safi.
Safi.
Mwalimu Charles Luchagula, mjumbe wa itifaki.
Nilijua tu kama huyu sio mwalimu mstaafu huyu. Uko sawa baba?
Sherehe safi.
Safi.
Jina naitwa Wilbert Kaishe, mjumbe wa itifaki.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nizishukuru kamati za kisekta, mmefanya vizuri. Sisi kama viongozi ambao tumefuata kwenye meza kuu tunawashukuru sana. Tuendelee kushikamana, mmefanya vizuri. Majina yangu naitwa Amoni Masuka, ni katibu wa itifaki. Asante.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhuru wa Yesu Asalamu alaikum.
wa milele. Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Atanazi Nyasi, ni mwenyekiti wa itifaki. Kama mnavyoona ukumbi ulivyopendeza, maharusi wetu mtarajiwa alivyopendeza, mzazi samahani, yani kwa ajili ya furaha atizama pembeni, maana wote wamependeza, wamekuwa kama
wow.
Lakini mzazi utafikiri ndio mwenye sherehe. Na mama yuko hapa. Sawa sawa. Basi
Asante.
Kwa kweli nawapongeza sana kuanzia mwenyekiti pamoja na kamati yote kwa ujumla. Naendelea kuwapongeza wageni wote waalikwa kwa namna ya pekee mlivyosimama vizuri na mlivyopendeza, na shughuli yetu inaendelea vizuri. Na sisi kama itifaki mnavyotuona wazee hapa,
mko vizuri.
Kwa kweli tuko vizuri kama
ulivyosema.
Tuko vizuri. Na shughuli yetu itaendelea kuwa vizuri. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kuisimamia mpaka tutakapohitimisha. Asanteni sana mtoto wetu, Mungu aendelee kukubariki mpaka kwenye sherehe yetu ambayo tunaitegemea kuja wiki ijayo. Mungu aendelee kutubariki sisi sote. Asanteni sana mzee wangu.
Asante Asante.
sana mwenyekiti.
Naomba sasa bibi harusi chukua keki moja mkabidhi mwenyekiti kwa niaba ya kamati ya itifaki. Studio. DJ twende. DJ, asante. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa nafasi ya pekee sana naomba uniletee wasemaji wa familia.
Basi niwakaribishe wasemaji wa familia ambao waliteuliwa na mzee wa familia kwa ajili ya kusemea kazi. Karibuni.
Asante studio. Asante, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa ndugu Daudi Sunzu Katwale Tenoni. Kwa niaba ya wasemaji wa familia alimaarufu Kaka Devi.
Kaka Devi, asante.
Kwa niaba ya wasemaji wa familia.
Yes.
La kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana familia ya ndugu yangu Dani Kwabi alimaarufu Nyehunge kwa kutuamini sisi tubebe mzigo huu wa kuisemea familia yake. Ndugu yangu na rafiki yangu, tunakushukuru sana. Pili, tunawashukuru wanakamati wote kwa moyo wenu wa upendo, wa majitoleo mliojitoa kuhakikisha tunamheshimisha binti yetu. Tunawashukuruni sana na muendelee kuwa hivyo hivyo.
Asante sana.
Lakini na familia yetu iko pamoja nanyi.
Amina.
Msitutenge.
Amina. Asante sana, asante sana.
Na kesho tutawakaribisha.
Amina. Asante sana, asante sana. Niombe sasa bibi harusi tuchukue keki, mkabidhi msemaji namba 1 aliye asante. Chukua keki nyingine mkabidhi msemaji wa familia namba 2. Asante. Mkabidhi msemaji wa familia. Asante sana studio. Huo wimbo awepo kaka Devi na Suzi, mnaweza mkakesha. Tuanze na katibu msaidizi mwenyekiti. Tuanze na katibu msaidizi. Asante, karibu.
Naitwa Maria Masota.
Sogea kidogo hivi.
Ni katibu msaidizi wa kamati kuu.
Asante. Asante sana dada. Studio, bibi harusi tumkabidhi keki. Asante. Asante katibu mkuu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Watu wenye amani na furaha, naomba nisikie makofi na vigelegele. Yes, naamini walioko ndani ya Yesu wana amani sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Godias Charles, ndio nilikuwa mratibu mkuu wa shughuli hizi kama katibu. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Asante, naomba tumkabidhi keki studio. Mhasibu wa kamati. Asante DJ.
Asante. Mhasibu, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rose Nyerembe, ni mhasibu wa kamati hii.
Amina sana. Ubarikiwe sana kwa uaminifu wako. Tumefika salama. Asante studio. Asante studio. Mheshimiwa mwenyekiti, tumlete makamu mwenyekiti alafu tumalize na mwenyekiti.
Majina yangu naitwa Stumaini B. Mgalama, ali maarufu kwa jina la makamu wa rais. Ukija unatafuta jina la Situ huwezi kunipata kwa mjini. Situ ni kule Kagera anakokaa. Ila ukifika mjini sema makamu wa rais anapatikana wapi?
Lakini kuna mwanajeshi.
Bahati nzuri yule mwanajeshi ni mtoto wangu kwanza. Kwa sababu amekuja na bwana harusi ambaye ni mtoto wangu mimi. Na mlikuwa mnasema hakuna waha warefu. Umeona hiyo.
Oye DJ.
Mmeona wenyewe?
Tumeona.
Yaani yule tunapishana kidogo. Huwa nawaambia jamani, ndugu zangu wapo huko Dar es Salaam. Si mmeona leo? Kwa hiyo mheshimiwa mwanajeshi ambaye umeambatana na kijana wangu, usije ukaleta yale maukorofi ya kazini. Watu wanapenda kuniita makamu wa rais, lakini mimi jina langu naitwa Stumaini B. Mgalama.
Sasa DJ, achia ngoma DJ, achia ngoma watu wa sauti zao. Asante studio.
Unajua wanajeshi muda wote wako kazini. Anaweza kageuka hapo. Angalikuwa na mimi baba wala nini, anapiga mijeke hapo. Akawa shida hapo. Kwa hiyo lile jina huwa ni la utani. Mimi jina langu naitwa Stumaini Ngalama. Makamu wa rais kwa sababu tunatoka sehemu moja na ndugu yangu Mpango. Na ukiangalia sura ni yenyewe, udongo ni mmoja.
Asante sana.
Ndio maana watu wananiita makamu wa rais.
Asante.
Kwa hiyo katika nafasi hii mimi nimehudumu kama bado mimi ni makamu mwenyekiti, maana asipokuwepo hapa mwenyekiti mimi ndo nakuta nimekaa pale mbele. Kwa hiyo mimi ni makamu mwenyekiti kwenye mambo ya kiserikali, ni makamu wa rais. Kwa hiyo msiogope watu wa Mungu.
Asante sana, asante sana. Bi harusi tumkabidhi keki makamu mwenyekiti na makamu wa rais studio. Asante sana. Wakati huo ni mwa wa kwanza kununua D4D mjini. Asante, karibu.
Asante. Asante sana MC. Basi kwa niaba ya wanakamati nichukue kwanza nafasi kubwa kuwashukuru wanakamati wote kwa kazi njema ambayo umeifanya, na nichukue nafasi kuwashukuru wafadhili wote mliotufadhili, na nichukue nafasi kubwa sehemu ya familia niseme familia, asanteni sana, tunawashukuruni sana kwa kuweza kuwasaidia meza kuu na kuweza kufanya mambo makuu haya. Mnaweza mkasema kwamba meza kuu imefanya vizuri, kumbe nyie ndio mmefanya vizuri kwa kuwawezesha wakafanya vizuri.
Amina.
Mhasibu, kwa kweli siwezi kusema neno juu yako. Mungu atakupa baraka zako.
Mhasibu wa mkoa
gani unavyofanya mambo yako.
Mhasibu wa mkoa.
Makamu wa rais, hukosei hayo majina. Mimi mwenyewe nashikilia tu maiki, lakini mambo yote umeyafanya wewe mwenyewe ukishirikiana na katibu msaidizi pamoja na mhasibu. Kwa sababu wewe makamu wa rais mara unaniuliza katafute sukari hatuna hapa, napotea alafu nakuta mambo yako mazuri. Asante sana kwa hayo machache. Kwa majina naitwa Mikaeli Mashaka Wandela, ni mwenyekiti wa kamati hii.
Asante sana. Studio. Kabisa keki. Yesu. Yesu. Asante, asante studio kwa nafasi ya pekee sana. Sasa naomba nikuruhusu useme kwa ajili ya zawadi. Utasema ni nani ambaye atasoma zawadi. Wewe ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo lolote. Yes, karibu.
Asante. Basi nafasi kubwa ni ya mhasibu.
Mhasibu.
Atakamilisha ratiba zake zote.
Asante.
Lakini tuna wazee wa busara ambao walikuwa wanatushauri fanya hivi.
Wazee wa itifaki.
sio kwa akili yetu. Wazee wa itifaki.
Yes.
Watakuja wamkabidhi bibi harusi mtarajiwa.
Asante sana. Studio.
Mhasibu, karibu.
Kamati.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum. Kwa usiku huu wa leo, kamati hii tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024 imeweza kumzawadia Maria Yulita Danieli kwenye akaunti yake ya NMB Bank kiasi cha shilingi milioni 40 tu.
Wapi makofi ya vigelegele DJ twende?
Mungu kama wewe.
Tuikabidhi kamati ya itifaki. Wewe. Milioni 45. Wewe. Milioni 40. Cash. Pesa ya Kitanzania. Milioni 40 pesa ya Kitanzania inaenda kwa Maria Daniel. Asante, asante. Niombe sasa ili picha itoke vizuri. Maria simama hapa, alafu akabidhiwe vizuri ili Salima aweze kuipata vizuri, airushe vizuri mtandaoni. Unaweza tukashusha chini. Asante sana. Milioni 40. Asante sana. Milioni 40 inaenda kwa Maria. Hii ni zawadi ya kamati ya maandalizi. Studio, gonga.